فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala jingine muulizaji anasema, tunaomba kufahamishwa kirefu juu ya kichinjwa cha Idi al-Adha kuhusu wanyama tofauti. Jawabu ya wenye ilmu, udhiya, yani kichinjo cha siku ya Idi al-Adha, kimesuniwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na udhiya inakuwa katika wanyama wa namna tatu: mbuzi au kondoo, ng'ombe na ngamia. Kwa hivyo haisihi chini ya mbuzi, kwa maana mtu mfano hawezi kuchinja kuku hata ikiwa atakuwa idadi kubwa kiasi ya kwamba thamani yake itakuwa kuliko mbuzi mmoja. Kwa hivyo kuku hawezi kutosheleza kwa ajili ya kichinjo cha al-Adha. Itakuwa ni mbuzi au ng'ombe au ngamia. Na mbuzi ni kama kondoo vile vile, kwa maana mbuzi au kondoo hii ni namna moja, kisha ng'ombe, kisha ngamia. Na wanatakiwa wawe katika umri unaotakikana, wamefikia umri ambao umewekwa, ndio watatosheleza kwa ajili ya udhiya. Katika kondoo anayetosheleza ni yule ambaye kafikia umri wa mwaka mmoja, na kuna kauli hata miezi 6. Kwa hivyo kondoo ambaye anatosheleza kwa ajili ya kuchinjwa kwa udhiya ni yule ambaye kafikia mwaka mmoja, na kuna kauli hata miezi 6. Na akiwa dume au mke ni sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhahi kwa kondoo dume wawili. Kwa hivyo mtu anaweza kuchinja akiwa mmoja uwezo wake, au anataka kuongeza ziada ni khiari yake, lakini kwa uchache achinje mmoja ambaye katimia mwaka mmoja. Mbuzi ni yule ambaye katimiza miaka 2. Kwa hivyo mbuzi anatakiwa atimize miaka 2 ndio atatosheleza kwa ajili ya udhiya. Mbuzi mmoja au kondoo mmoja anamtosheleza mtu mmoja katika udhiya au familia moja. Kwa maana ikiwa mtu yuko peke yake basi anachinja mbuzi mmoja, au ana family vile vile anachinja mbuzi mmoja. Kwa hivyo ikiwa mtu ana family hata kuna watoto yani wengi, basi madam ni familia moja wanakula pamoja wote chakula chao kimoja, basi mbuzi mmoja anatosheleza, ila wakitaka wenyewe kufanya ziada. Kuhusiana na ng'ombe ni tofauti kwa mujibu wa miaka yake. Ikiwa ametimiza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, basi ng'ombe huyo anamtosheleza mtu mmoja au familia moja. Yule ambaye katimiza mwaka akaingia mwaka wa pili, basi anamtosheleza mtu mmoja. Sio kama wanavyodhania watu kwamba ng'ombe yoyote tu anatosheleza watu 7 na ngamia yote anatosheleza watu 7, bali ni kuna umri. Ikiwa umefika umri fulani atatosheleza mtu mmoja au zaidi, anaweza kutosheleza kwa zaidi ya mmoja. Kwa hivyo yule ambaye ng'ombe ambaye katimiza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili atamtosheleza kwa udhiya mtu mmoja au familia moja. Yule ambaye katimiza miaka 2 akaingia mwaka wa tatu anaweza kuwatosheleza watu watatu au familia tatu. Na yule ambaye katimiza miaka 3 akaingia mwaka wa 4, huyo atatosheleza watu watano au familia tano. Na ambaye kazidi kuliko hapo, akatimiza miaka 4 akaingia mwaka wa 5, huyo ndio ambaye atatosheleza watu 7 au familia saba. Kwa hiyo ng'ombe ambaye anatosheleza watu saba au familia saba ni yule ambaye kaingia mwaka wa tano. Kuhusu ngamia ni kama ng'ombe isipokuwa tofauti ndogo. Yule ambaye ngamia aliyetimiza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, vile vile anamtosheleza mtu mmoja au familia moja. Kisha aliyozidi kuliko hapo, kwa maana kaingia mwaka wa tatu au kafikia mwaka wa nne au kafikia mwaka wa tano, yani kuanzia aliyokuwa katika ingia mwaka wa tatu mpaka kufikia miaka mitano, huyu ni ngamia ambaye anawatosheleza watu watano au familia tano katika udhiya. Na alozidi kuliko hapo, kwa maana katimiza miaka mitano na kaingia mwaka wa sita, katimiza mitano akaingia mwaka wa sita, huyu ndiyo ambaye atatosheleza watu saba au familia saba. Kwa hivyo ngamia aliyokuwa ameingia mwaka wa pili anamtosheleza mtu mmoja au familia moja. Alafu zaidi ya hapo, kuanzia miaka mitatu mpaka mitano anawatosheleza watu watano. Yani yule ambaye katimiza miaka mitano, kuanzia mitatu mpaka mitano anatosheleza watu watano au familia tano. Alozidi kuliko miaka mitano, yani akishaingia mwaka wa sita, basi ndiye ambaye anawatosheleza watu saba au familia saba. Kwa hivyo hivyo ni kuhusiana na umri wa hao wanyama ambao wanatosheleza katika udhiya. Ama kuhusu mambo mengine ni kwamba wawe hawana aibu, yani hawana dosari, hawana illa. Na miongoni mwa illa ambazo zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo mane. Imekuja katika hadithi iliyosimuliwa na Al-Bara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, arba'un la yujzina fil adahi, yani wanyama wanne hawatoshelezi katika udhiya, kwa maana hawakubaliki. Al-aurau albayinu awaruha, aliyokuwa chongo ambaye chongo yake inaonekana wazi wazi, kwa maana ikiwa jicho lake limetaathari kidogo tu, lina athar, lakini sio chongo hasa, linaona japo kidogo kidogo, au lina weusi au wekundu, lakini sio chongo hasa, hapana neno. Aliyekuwa hafai ni yule ambaye ni chongo, chongo yake iko wazi kabisa, jicho moja halioni kabisa. Walmaridatu albayinu maraduha, na aliyekuwa mgonjwa, ugonjwa wake uko bainifu, yanaonekana wazi wazi, lakini akiwa mgonjwa kidogo tu, yani mpaka umchunguze na unamjua, hapana neno. Walarjau albayinu dhalauha, na mlemavu ambayo kilema chake kinaonekana wazi wazi. Na hapa zaidi kilema hapa kinakuwa cha miguu, kwa mfano anachechemea mguu mmoja, anauburura. Kwa hivyo ikiwa wazi wazi anaonekana na kilema miguuni, basi huyo atakuwa hafai kwa ajili ya udhiya. Ama ikiwa mpaka umchunguze na unahisi kama kidogo pengine anachechemea, hapana neno. Walajfau allati la tunqi, yani alikuwa kakonda mwembamba ambaye hana shahamu. La tunqi manake hafanyi kabisa shahamu katika mwili wake, kwa sababu amekonda sana. Kwa hivyo huyo vile vile hafai. Na lengo ni kuchinja yule mnyama ambaye anapendeza kabisa na amekamilika, yani kwa umri na vile kuwa hana dosari yoyote, kwa sababu mtu kila akitoa kilichokuwa kizuri ndipo sadaka yake inakuwa nzuri mno na ndipo ibada yake inakuwa ina ujira zaidi. Kwa hivyo asichague kile kinyofu kigonjwa akakichinja kwa ajili ya udhiya, hivyo atakuwa yani hataki fadhila, lakini ndo kaona hana budi watu wanachinja naye achinje. Kwa hivyo Mtume sallam amesema hawa wanne walikuwa na aibu hizi nne Katika wanyama hawafai kwa ajili ya udhiya. Kwa hivyo udhiya kama tulivyosema ni sunna iliyotiliwa nguvu, lakini kwa yule ambaye ana uwezo. Yule ambaye hana uwezo basi yani haimfalii kukopa kwa ajili ya kuchinja. Ikiwa hana uwezo basi hapana neno, hii ni sunna, sio kitu cha wajibu. Lakini mwenye uwezo anatakiwa asiache kuitekeleza sunna hii, apate ujira uliomo ndani yake na fadhila za udhiya. Na wakati gani wanachinjwa? Mtu anatakiwa achinje baada ya sala ya Eid. Yule ambaye anachinja kabla ya sala ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nyama yake ni kitoweo tu au ni mboga kama wanavyosema wengine kwa ajili ya watu wake, lakini sio udhiya. Udhiya anatakiwa mtu achinje baada ya kusali Eid al-Adha. Kwa hivyo hapa pana tanbihi wale ambao wanachinja mbali na waliko, wanatakiwa wawasiliane na wale ambao wamewakilisha wawachinjie, kwamba kisha sali yule ambaye anachinjiwa ndio wawasiliane na yule ambaye anamchinjia kule aliko, kwamba tayari ameshasali, kwa hivyo anaweza kumchinjia, ili asimchinjie kabla yeye kuwa amesali Eid. Wallahu a'lam.